Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu unayetufuatilia kwa channel yetu tukufu ya Sheikh Mwaipopo TV, kazi yetu kubwa ni kueleza masala mbalimbali yanayomsumbua mwanadamu katika ulimwengu. Waswahili wana lugha yao moja, wanasema hujafa hujaumbika. Mitihani ipo na haitokwisha. Kuisha kwa mitihani ni kuingia kaburini. Kuna mitihani inayotokana na Mwenyezi Mungu, anakupa mitihani kama alivyosema nitakujaribuni nyinyi. Na katika mitihani ambayo ameisema katika surati Bakara, kwanza hofu. Jambo la pili Mungu akasema njaa, kupungukiwa mali, watoto wakafa. Hiyo ni sehemu ya mitihani. Mungu anaweza kukupa mitihani hiyo. Na kuna mitihani inayotokana na washirikina na majini na wachawi. Sasa mimi leo nitajikita kwenye mitihani ya kichawi na kishirikina. Ninapozungumza hivi, mimi Mwaipopo, watu wengi wananipigia simu, mtu anakuambia Sheikh Mwaipopo, mimi na tatizo la jini mahaba, utaniuzia dawa bei gani? Mimi siuzi dawa. Yaani mkienda namna hiyo Waislamu wenzangu, hata msiokuwa Waislamu, kwa kununua dawa hamtopona. Ni sawa na wewe unaenda pharmacy kununua dawa, kama ukupona utamrudia famasia kwamba nimenunua dawa kwako, mimi sikupona. Wewe umetaka dawa, mimi nakupa. Lakini jamani, mimi siuzi dawa, mimi natoa tiba. Na naomba hapa niwe mkweli tu, kwa sababu jamani, mimi niko kiroho, kiimani. Suala la kutaka pesa, kulazimisha upate pesa kupitia dini ni jambo baya sana. Mungu akisema ipo, ipo tu. Mungu akisema kama pesa ipo, ipo tu. Wallahi, unaweza ukamtibu mtu mmoja kumbe ni bilionea na akakupa zawadi kubwa kabisa. Unaweza ukamtibu mtu ni bilionea na akapona akakupa pesa. Unaweza ukawa unatibu mtu bilionea na asikupe pesa na watu hawaponi. Kwa jambo la kwanza tumtangulize Mungu katika tiba zetu. Na jambo la pili tuwe wa kweli katika tiba zetu. Jambo la tatu tufanye yale wanayotaka Mungu, isiwe kisingizio eti mtu akupona anamwambia si kadari ya Mungu, kwani mbona hospitali watu wanakufa? Hapana. Kwa tutumie vile anavyotaka Mungu na Mtume. Na tiba ni suna. Na Mungu aliposema Qur'ani ni dawa, ni shifaa. Watu wengi wanashindwa kutafsiri haya maneno. Mtu anakuambia Qur'ani ni dawa, sasa dawa tuchemshe Qur'ani tunywe maji yake? Si dawa umetuambia? Hapana. Ni dawa kivipi? Qur'ani ni dawa, ni pozo, ni shifaa kwa wale waliomwamini Mungu. Inakuwa ni dawa kivipi? Ina maana dawa si dawa kama tunavyofikiri. Dawa ya Qur'ani, dawa ya kwanza ya Qur'ani, kuwapika, kuwatibu wale wenye maradhi katika nafsi zao, maradhi ya maasi. Unapofanya maasi ukisomewa aya za Mungu, basi unarejea katika haki. Na ndio maana hata shetani unapokuwa na jini, shetani huyo jini akisomewa aya za Qur'ani, wallahi jini anatafakari, anaumia. Sio kuumia kwamba anaungua, anaumia, nafsi yake inamsuta kwamba anaofanya ni ushenzi. Na kazi kubwa ya jini, hakuna jini anaweza kakaa kwa mwanadamu. Kawaida ya jini ameumbiwa kakae kwenye miti na kadhalika. Sasa ukimwona jini anakaa kwa mwanadamu, huyo sio jini, huyo ni shetani. Na shetani akishakubu, unaweza kuwa unasoma Qur'ani wala hatoki. Yaani unajua kwa nini hatoki? Watu wanashindwa kuwa kweli. Kwa sababu Qur'ani ile kama Mungu amesema ni dawa, ni rehema. Unapompa mawaidha, yani ukimsomea aya, shetani ambaye ni moga anatakiwa awaidhike. Sasa shetani mshenzi awaidhiki, utasoma na kusoma aya, ye shetani amekaa tu. Kwanza anakusikiliza. Unaona hiyo? Sasa watu wengi tunashindwa kuchambua haya, Waislamu wenzangu. Shetani vile vile ni kama vile binadamu. Binadamu, kuna binadamu wema, kuna damu ya ushenzi, kuna binadamu waungwana, kuna damu wa pole, na majini wako hivyo hivyo. Kitendo cha kukuingia wewe shetani, yule unapomsomea aya, ina maana unampa mawaidha, ndio dawa hiyo. Ni sawa na mtu awe mlaji wa milungi, awe mzinifu, awe mlevi, alafu anaenda msikitini, anamkuta imamu anazungumzia mambo ya zinaa na ulevi. Yule mtu atafikiri kwamba imamu kampangia yeye kumsema yeye. Alafu kila siku aende anasema tu la uzinaa, kila siku anazungumziwa zinaa. Inafikia yule mtu anasema, bana, basi mimi ngoja tu niache uzinifu kwa sababu it's too much, wacha nioe. Ndio kazi ya Qur'an. Qur'ani ni dawa, ni ukumbusho kwa wale wanamcha Mungu. Mfano limekufika tatizo la kuwekwa gerezani, ukakaa jela kwa ajili ya haki, lakini sio kwa ajili ya wizi. Inafika wakati unafikiri, unasema Nabii Yusuf naye alikaa jela. Hii ndio kazi ya Qur'an. Watu wasifikiri dawa eti uchemshe, uikatekate, upike, unywe, au hapana, mnakosea Waislamu wenzangu. Qur'ani ni dawa na ni mwongozo, ni shifa na ni kumbusho kwa watu wenye akili. Mfano umeugua sana wewe, ikafika wakati Ukakata tamaa ya maisha kuhusu maradhi yako. Mungu anakurejesha katika Qur'ani surati Swadi, anakwambia Ayubu alayhi salatu wasalam aliugua kuliko wewe. Yaani ndio kazi ya Qur'ani, ukumbusho na ni dawa. Sasa watu wanachukulia neno dawa wanalichukulia vibaya. Na kubwa zaidi kumekuwa na watu ambao tunafanya watu uongo wa wazi kabisa. Ndugu yangu, napenda ni useme, mimi sihitaji unipe tu pesa, mimi mwenyewe ni tabibu, nafanya tiba na inshallah nitakusomeni dalili za mtu mwenye shetani. Tiba yangu mimi naifanya, ninamtumia mtu mafuta. Mafuta haya usipime, ni mjarabu. Sasa kidogo mnanitia wasiwasi Waislamu wenzangu, hata msiokuwa Waislamu, mnaponipigia msiniulize kwamba bwana hayo mafuta utatuzia kwa bei gani? Ndio maana mnatapeliwa. Niambie bwana, mimi na tatizo la kishetani, ili liko hivi, liko hivi, liko hivi. Alafu mimi nitakwambia utatumia mafuta chupa kadhaa, kiwango chake shilingi kadhaa au dola kadhaa au paundi kadhaa au euro kadhaa. Usiniulize kwamba eti mafuta bei gani. Nikikwambia bei yake huwezi kununua wewe, na nitakuonesha haya mafuta si ya mchezo, ni mafuta ghali sana. Nikikueleza bei yake wewe utaikimbia. Kwa ndio maana tunafaa kwamba ni tiba, sio biashara. Nikifanya biashara wewe huwezi. Na hiki ndicho ninachokiogopa ndugu zangu Waislamu wenzangu. Naomba mnielewe kwa nia nzuri, kwa nia nzuri, kwa nia ya kujenga tu, na Mungu nisaidie. Na niseme mtu anayefanya tiba hizi za kiimani, kwanza watu wamekuwa waongo. Mtu anakuambia huko kwa Marekani mimi nitakusomea Qur'ani, wallahi na hapa haya mambo saa nyingine yanakuwa ni ya uongo tu, yaani ni ya uongo. Na ndio maana unapokuja kwa shekhe anapokusomea lazima uwepo pale kwenye kijiwe chake pale ofisini kwake, anasoma, mdomo wake unaonekana. Ikwe wewe Marekani, uwe Ufaransa, uwe Kenya, uwe Uganda, mimi niwe nasoma huku wewe upone huko. Asi maneno ya uongo haya jamani. La msingi labda useme niombee dua nipate jina lako, inshallah nitakuombea dua Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi ndugu yangu Abdalla, ndugu yangu Muhammad yuko Uingereza, ana kadha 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 kadha, alafu nakutumia na haya mafuta unatumia kama dawa, ila watu watatu wasipake, wachawi wanaoanga, mwanamke aliyekuwa kwenye siku zake asipake paka tohara, na mtu alielewa pombe. Kama utaki jaribu sumu kwa kijiko, utaiona kazi yake. Kwa ninaanza na kusema haya watu waelewe, wasifikiri haya mambo ni ya kukurupuka tu mradi kuna utaratibu wake. Sasa wewe mtu uko Uingereza unasema umsomee huko atapona, atapona vipi? Haya ni mambo ya uongo, yani uongo kuwafanya watu kama vile hawana. For example, hivi kama ingelikuwa ni hivyo, ni dawa Qur'ani ni dawa kihivyo tunavyochukulia Saudia, kwa nini watu wamejenga mahospitali? Jiulizeni tu, kwa sababu Waislamu ni watu wenye akili. Saudia yako mahospitali ndiko alikotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio kisima cha maulama, maulama wakubwa wako pale Saudia. Kwa nini wasiseme hospitali zisijengwe? Mtu akiugua figo, akiugua ini, akiugua macho, akiugua mgongo, tutamsomea Qur'ani tu itamtibu. Kwa nini wasiseme hivyo? Yaani tufike tuinanambule Qur'ani, tuieleze, tuichambue, tuonekane ni watu wenye akili, tusisababishe watu wakafa. Kama vile babu Loliondo akasema na kikombe. Yaani mtu akiugua malaria kikombe, ukimwi kikombe, sukari kikombe. Leo inafikia mtu anakuambia nina dawa ya sukari. Why, come on. Na wewe Muislamu unakubali kuna dawa ya sukari, utakufa. Usifanye mchezo na kisukari. Eti mimi nakupa dawa mitishamba ya kisukari, dawa ya mitishamba sijui ukanywe una figo, dawa ya mitishamba sijui nguvu za kiume. Jamani, amkeni. Mimi ni tabibu lakini sitaki kulimbikiza matatizo ambayo hayafai mbele ya Mwenyezi Mungu. Ila mimi kuna vitu viwili tu ambavyo nime specialize navyo na namwamini Mwenyezi Mungu sababu nafanya alivyonielekeza Mungu na Mtume. Wallahi watu wanapona. Kama una shetani na kama una vidonda vya tumbo, hata kama hufungi, huli marage, mimi nakupa dawa ile kwa muda wa wiki mbili tu, siku 7 ukila, Mungu ni shahidi, utasikia uko safi kabisa na unapona, na ni moja kwa moja na sio chungu, ni nzuri. Unaweka kwenye maziwa tu asubuhi na jioni, unapona kabisa kabisa. Kwa hivyo vitu viwili, usiniambie magonjwa mengine. Mimi sitibu sukari wala nini, sitaki uongo kubeba dhima na dhamana ya kuchukua dhambi za watu nikabeba mzigo nilionao mimi unanitosha. Niliyofanya katika ukafiri huko unatosha. Sasa ni Muislamu, lazima nijiangalie, nijitafakari mara mbili. Niliambiwa niliposilimu Mungu alinisamehe dhambi zote, nimekuwa kama mpya. Sasa kwa nini niendelee kuchukua mizigo mingine niweka kichwani kwangu? Na bado nimekuwa mtu mzima, lazima niendelee kutubu na yale ninayofanya. Sasa dalili za mtu kuwa na uchawi mwilini mwake, mfano unaweza kuwa unaota mara kwa mara unalishwa vitu usingizini, au unapewa madawa, na wakati mwingine unakuta asubuhi umechanjwa chale, yani kama mikwaruzo. Hii ni dalili ya kwanza. Ukiona hivyo ujue mtu una uchawi au una shetani wa kijini. Na Mtume wa Islamu amesema kila ugonjwa una dawa, sio kila ugonjwa una kisomo. Sasa watu wasionielewa, mtu anasema la la Allahu akbar, huyu anakashifu Qur'ani. Hapana, Qur'ani ni kitabu kinachotoa mwelekezo namna ya kufanya. Qur'ani imetaja paka ndege, imetaja helikopta, imetaja paka merkebu, imetaja vyombo vya majini, imevitaja. Sasa imevitajaje? Sasa wewe ndio unafiki unajiongeza. Qur'ani imetaja mpaka mambo ya biology, chemistry, agriculture, imetaja Qur'ani mpaka mmea unapokuwa imetaja mpaka baadhi ya miti imetaja. Sasa wewe ndio unajiongeza. Mungu amesema hivi, nifanyeje? Ndio maana Mungu ametupa akili, na watu wenye akili ndio watakaoulizwa siku ya Kiyama na Mungu. Mungu hatauliza wanyama. Naomba mnielewe sana sana Waislamu, tukitumia Qur'ani kwa akili na uwezo tutafanikiwa. Tukitumia Qur'ani kwa akili zetu tutafeli. Dalili ya pili, unaweza kuota unafanya mapenzi na watu au wanyama. Hiyo ni dalili ya mtu aliyeathirika na shetani au chawi. Dalili ya tatu, unaweza ota unalima na asubuhi unaamka umechoka kweli kweli. Dalili ya nne, unaweza kuishi mwili uko, yaani unaishi mwili wako kuna vitu vinatembea kama siafu au joto lisilo la kawaida sehemu ya viungo vyako. Unakuwa unasikia joto kali na vitu vinatembea ndani ya mwili wako kama vile siafu. Dalili nyingine, kuhisi ganzi na kichwa upande mmoja kisichopona. Yaani ganzi mwilini, unakuwa unasikia kichwa kinauma sana, lakini ukinywa dawa akiponi. Dalili ya tatu, macho kushindwa kuona darasani au ofisini, lakini ukiwa nje unakuwa safi kabisa. Ukiingia darasani tu ofisini wewe huoni, lakini ukiwa nje na ofisi au nje na darasa unaona vizuri. Kama ni mwanafunzi university, kama ni mwanafunzi primary au secondary, huwezi kuona, lakini ukitoka unaona. Dalili nyingine, kushindwa tendo la ndoa au kuhisi yani unashindwa kufanya tendo la ndoa au kuhisi upendi kabisa, na ukilazimisha unashindwa. Yani unashindwa kabisa mwanaume kufanya tendo la ndoa, ukilazimisha unashindwa. Jongoa pande mtungi kabisa, lugha kikubwa. Kwa watoto wa kike anasikia maumivu makali sehemu ya faragha. Dalili nyingine, kupiga miayo mingi mara kwa mara bila usingizi au bila kuwa na njaa. Dalili nyingine, kuhisi umebeba vitu mgongoni na kuhisi kifua kizito sana. Dalili nyingine, kuhisi kuna mtu amekusimamia au anakufuata nyuma yako, ukigeuka hivi mtu huyo umuoni. Dalili nyingine, kukata tamaa ya maisha na kuona kila kitu akiwezekani. Yani shetani alivyokutwanga kimaisha, yani we kila jambo ukifanya haliendi, ukienda ofisi unafukuzwa, ukifanya kazi unaambiwa kazi hamna, taaluma yako kwenda kufanya unaharibikiwa, mpaka mtu anafikia anakata tamaa ya maisha. Sasa shetani anasema alhamdulillah, huyo ndio shetani aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu amlaani shetani na wafuasi wake. Na jambo kubwa nataka niwaambie, mimi sipigi ramli, sitaki kufanya ushirikina, na wala usilogwe uliko kokote ukaniambia sheni angalizie bwana Mwaipopo niangalizie. Mimi sikuangalizii wewe. Kama ni mshirikina, acha ushirikina, utakufa, utakwenda motoni. Hakuna dhambi mbaya Mungu amekataza kama shirki. Wacheni matunguli, tupa we mzee wewe au we kijana, unakana matunguli tunguli ya nini baba? Utapata matatizo bure. Kuota, yani kutoa damu ya hedhi bila kukoma kwa mtoto wa kike. Dalili nyingine, kugombana na kila mtu bila sababu yoyote. Yani wewe unakuwa unagombana na kila mtu bila sababu yoyote, na marafiki bila sababu yoyote. Kuongea usiku na kupiga kelele. Kuota nyoka mara kwa mara na paka hasa weusi. Unaota nyoka mara kwa mara na mapaka wale weusi. Dalili nyingine, kuota huko msituni mara kwa mara. Kuota huko chooni au bafuni au sehemu chafu mara kwa mara. Kuota unajisaidia haja ndogo mara kwa mara na wakati mwingine unakaribia kujisaidia haja ndogo kitandani. Kuota watu waliokufa na unaongea na jamaa zako. Yaani hizi zote ni dalili, nisikilize kwa makini. Hizi zote ni dalili. Unaweza ukawa nayo dalili hata moja, ukiwa nayo hata moja, wewe umeumia, unaye shetani.
Na dawa ya shetani ni Mungu peke yake. Na watu wananitumia message, oh, nyinyi Waislamu nafuga majini. Nipeni dalili wapi Uislamu nafuga majini? Tusizungumze kwa chuki. Kama majini kila siku msikitini hakuna mtu anayetolewa jini msikitini. Hakuna msikiti hata mmoja unaotoa mapepo. Mapepo yote watu wanatolewa kwenye nyumba za ibada za Kikristo, makanisani. Toka katika jina la Yesu, toka of Jesus of name. Ni wao mnanitumia message hizi, oh, Mwaipopo rudi kwa Yesu. Mimi Yesu ni naye. Hivi sasa ndo nina Yesu mwana wa Isa bin Mariam, Masihi Isa bin Mariam. Mimi ndio ninaye. Wewe unaye Paulo, mimi na Yesu. Unaona mimi nitakaa kimya unaniambia maneno hayo, lazima nikujibu. Lakini ukijibu usichukie. Simeanza mkijibu msichukie. Kuota huko makaburini mara kwa mara, choo inakuwa ngumu hata kama unakula matunda. Yaani unakuwa unapata choo kigumu sana hata kama unakula matunda, na unajisaidia haja kubwa kama ya mbuzi kwa taabu sana na muda wote, na hii hali unakuwa huna hata minyoo, kutingishika baadhi ya viungo vya mwilini na kuhisi kitu kinatembea tumboni, mgongoni au sehemu za mwilini mwako. Hizi ni dalili za wazi za mtu mwenye shetani, za mtu mwenye uchawi, za mtu aliyeathirika. Kuota unagombana na kundi la watu kwa vitisho mpaka unatoka jasho ukiwa katika usingizi. Kuota kuhisi woga na moyo kudunda mara kwa mara, unakuwa unakwenda mbio moyo ghafla tu. Kupata stroke zisizokuwa na mwelekeo chanzo chake, hasa ukiwa na nafasi na neema kubwa kwenye kazi au biashara au unapoishi. Yaani unapigwa na stroke ghafla tu bila kujua stroke imeanzia wapi. Huna pressure, huna sukari, na hasa ukiwa na neema ya kibiashara au ya kikazi. Na kushindwa kuongea ghafla na kuwa bubu. Ya unashindwa tu ghafla kuongea, unakuwa bubu. Mtu ulikuwa mzima, unafanya mambo yako na jamii inakuelewa. Dalili hizi naomba ziishie hapa kwa leo, nisimame, utatufuatilia kipindi chetu part 2 inshallah biidhnillah, tutakuzidi kutoa maelekezo. Lakini nataka kusema namba zetu za simu za kisuna. Usione nimevaa hivi suti, mimi ni mhubiri wa dini. Mungu angalii mavazi, Mungu anaangalia nafsi, takwa au huda. Lakini sisemi kwamba suti ndio mavazi ya uchamungu. Mavazi ya uchamungu ya bora ni kanzu, kilemba na kadhalika. Lakini leo nimevaa hivi kwa sababu niko katika shughuli zinazofanana na mavazi haya. Kwa hiyo mniwie radhi watukufu wa Kiislamu wenzangu kwa mavazi haya. Niseme kwamba mimi msimulizi wako ni Shekhe Mwaipopo, nisijiite shekhe, mimi si mwanachuoni, mimi nimesilimu. Mimi naitwa Mwaipopo au Saidi Mwaipopo, lakini ni mhubiri wa dini ya Kiislamu. Namba zetu za WhatsApp ziko hapo chini zinapita. Unaweza ukanipigia kwa kutumia WhatsApp, unaweza ukatumia kwa kupiga simu ya kawaida. Kuna Voda, kuna Tigo. Na tafadhali ni sana, unapopiga basi piga unieleze tatizo lako. Usipige kwa kuniuliza gharama ya dawa bei gani, gharama ya dawa bei gani, nataka unitumie. Kweli nitakutumia dawa, ina gharama, na hasa ukiwa nje ya nchi tunatumia DHL. Lakini usianze kuniuliza dawa, kwanza nieleze tatizo. Inaweza kuwa tatizo lako ulionalo mimi siliwezi, kwa sababu sio kila tatizo mimi naliweza. Mimi naweza kuona lolo tatizo siliwezi, nipigie, nitakwambia tatizo lako hilo tunaliweza ukitumia dawa kadhaa, gharama yake kadhaa. Mimi nikushukuruni sana, endelea kusubscribe, kucomment, kushare YouTube ya Mwaipopo Online TV, utaona mambo mengi sana, utaona mambo mengi sana. Katika kuzungumza, mimi binadamu naweza kuwa nimewakwaza, mimi sio malaika, ni binadamu, basi nichukulieni mimi kama binadamu. Na katika niliyoyasema naweza kuwa nimekosea. Uislamu hauna mwenyewe, mwenyewe ni Mwenyezi Mungu, na fundi wa Qur'ani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi naweza kuwa nimeteleza. Mimi nilikuwa Mkristo, sasa nimesilimu, ninao mapungufu na ninahitaji kusoma na bado ninasoma. Lakini kwa hili nililosema, taaluma yangu, professional yangu, taaluma yangu ambayo nasema wazi, naweza nikakuhudumia. Ni mtu mwenye mashetani na anayesumbuliwa na uchawi na maana sihiri na mtu mwenye tatizo la vidonda vya tumbo. Khalas, nje na hapo nitakuibia bure na sitaki tuingie kwenye konmani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.